Ala hapa asema mke umempa ruhusa kwenda kuteremsha eda la ndu yake. Kwanza niwaambie, eda haliteremshwi, eda huteremka lo wenyewe. Usimpe ruhusa mke wako kwenda kuteremsha eda, asipokwenda haliteremki. Ondosheni mila hizi bwana. Ati ndo kuteremsha eda, alokuambia kwani ile eda ulilipandisha kwani? Lalipanda wenyewe, litashuka wenyewe. Wewe lipandisha nena yote ndio kumpandisha fulani eda. Eda halipandishwi, eda haliteremshwi. Literemshwalo ntanga na lipandishwalo ntanga, au sio? Ushaona eda likipandishwa eh? Kwa nini literemshwe? Hata anadua na wasome wale wale wako pale pale. Yaani huyo mtu atokee hapa mpaka zisiwani enda kuteremsha eda. Sikupotezea na senti huko. Hakuna mambo ya kuteremsha na eda bwana, hakuna ruhusa. Mwambie hata kwenda kuteremsha eda, hakuna kuteremsha eda, hakuna kufanya, usimpe ruhusa. Sasa wewe umempa ruhusa, ni hayo humcha mkeo, hanenda. Amekwenda mke, akifika huko dalili ya kuwa yeye ajitambua ni mke, ukimpigia simu kwambia si tena, ndo imefika hapa, ishatoka hiyo. Ah, mke wangu mmekupa ruhusa uye kuteremsha eda, unaambia na mimi labda ni mimi kuya kuteremshwa tena eda lako, lakini mimi siji tena huko, siji tena kabisa. Sasa huyu mke alokataa kutokuja, je, itakulazimu mpe kula? Haikulazimu. Itakulazimu mpe kunwa? Haikulazimu. Itakulazimu muangalie senti za hata nauli. Sasa arudi mwenyewe kitaka. Huyu mke huitwa nashiza, ametoka toani. Usimpe kula, usimpe kunwa, usimpe kulala. Na watoto, watoto hawana makosa, usio? Watoto si wadhulumu. Watoto wape kula, wape kiasi cha watoto. Watoto si wanyanyase. Lakini huyu mke hafai. Na huyu mke ikiwa hana sababu maalumu, ayue hafai kukusuru, hafai kula ati ni msafiri, hafai, na huandikiwa ameasi. Na wewe dawa yake huyu mke mnasihi, akikataa mpe talaka, ndo ataingia adabu. Tahadhari, utoke hapa mpaka huko kwenda kumrai, na wewe ayua kufanya kosa lolote. Wewe mwambie wewe keti, ukia ukimdirika mwingine usilalamike. Oh, hakuna cha a. Mpanga hiyo wewe uketi huko miezi miwili mitatu, mimi kisha umenipangia nani huko? Na wewe kumbuka, wewe usiende ukasafiri ukamwata yeye. Haya masala nayo tutaka tuyazungumzie, hawa wenye kusafiri kwa watawake zao miezi 6, mwaka, miaka miwili, mke miskini huku kawa tena balaa balua, haisi afanye nini, hamu ikimwilia haisi afanye nini, na pengine mume mwenyewe kwenye simu siku zote, salamu alaikum, salam mke wangu, salama mama zuri, alhamdulillah, vipi mmefuturu? Hamna neno, haya kwa heri. Mtu zungumza na mkewe huyo. Jamanini, kuna mazungumzo wewe mamako huwezi kuzungumza naye, ukhti yako huwezi kuzungumza naye. Kuzungumza na mkeo, fungua mbwa, mwambie vipi uko? Niko hapa sitting room. Ah, nenda chumbani mara moja. Nini, kuna siri, kuna surprise nitakukupa. Akiingia chumbani mfungulie, mwambie awe nawe mtu mzima, mwambie hakuna utu uzima wa maneno haya, hayana utu uzima bwana. Yaani jioneshe wewe una hamu na mke wako kila siku, kila siku, hata kama neno moja. Sio kila siku wewe watoto hawana neno, wameenda skuli, wewe kila siku watoto wameenda skuli, na yeye mama pia ataka skuli yake kutiwa, mbona humpeleki? Haitakiwi. Kwa hiyo mke kama huyo ukiona amekudindia, tahadhari kutoka paka hoko. Siku ya pili atafanya tena, siku ya pili atafanya tena. Wewe tafuta ndia yoyote, lakini wewe usende, usiifunge. Kama wewe ulimkosea akasafiri kwa ndia hapa kwa ajili ya hasira, yeye ameondoka vizuri, kifika huko amepambana na mtu mbaya huko, watu wa kwao wamemtiatia, usirudi tena, usimwandame, mwate huko huko, mwambie bwana, kama uyao naambia kuna nini? Ah, kwa sababu kuna mtu huku nikupangie kwako. Ah, basi si tena, ndo jibu hilo. Ataka talaka, mwambie anunue. Basi mimi ni hata nunua talaka nkuate kukuudhi mimi jeuri namna hii, niatie fanicha zangu ngazi tapata huyu mwingine.
Hiyo ndo dawa. Lakini mwanamke saa ingine ukimwonyesha basi sijui nini sijui nini, sawa. Ukiona labda wewe unakosa, mimi nakwambia ikiwa wewe hunakosa, jeuri tu, hoyo atakuweza kufanya na kubwa zaidi ya hilo. Asante.